Sawa, tungelikuwa kuna uwezekano inabidi tuweke stoki ya kula ndani ya nyumba. Unajua mwaka jana kidogo mwaka ulikuwa mgumu mgumu kidogo, maana vitu vilipanda bei.
Ndio.
Shilingi 10,000 ikichenji mara moja tu 10,000 ndo basi. Dakika 5 nyingi haipo tena.
Ndio.
Hatuangalie mwaka 2023, je, uko je, utatusaidia?
Kama hali itazidi kuwa mbaya, mama, nenda hata huko machimbo kachimbe madini. Nenda kachimbe madini, wanaume wenzako wanapambana huko kuchimba madini. Nenda hata kachimbe madini, kajaribu hata kuchimba madini. Tunaweza tukatoboa kuliko unavyokaa ndani hapa.
Wewe mlio ukachimba madini nikifia kwenye mgodi huko chini.
Si unafia vitani?
Wewe unipendi wewe.
Sio kama sikupendi mume wangu. Si unafia vitani? Kwani ukifia vitani si ndio wanaume huo?
Vita mimi mwanajeshi. Unanishauri eti niingie mgodini nikachimbe dhahabu? Wewe mwanamke wewe kweli unanipenda wewe?
Usikilize mume wangu, sio kwa nia mbaya.
Yeah.
Maisha ni magumu, unatakiwa upambane. Na mapambano ni kama vita. Mtoto wa kiume huwezi kukaa nyumbani usubiri mwanamke akuletee.
Sema labda nifanye vipi? Niangalie angalie labda unipe hata vibiashara vya kufanya kidogo mume wangu. Japo nimekuweka kibenteni ndani ya nyumba sio mbaya, lakini chukua hata laki kafanye biashara. Na mimi naangalia biashara ndogo ndogo. Leo unaniambia eti
Cheupe.
Cheupe cheupe si ndio yule jamaa wangu Cheupe. Unaona bwana, achana naye. Unaona bwana, unipe hata hela kidogo nikafanye biashara.
Mimi huyo tena. Na huyo Cheupe.
Cheupe huyo bibi kanaganangwe. Achana naye.
Mpokelea msikilize mume wangu, lakini pengine mtu ana matatizo.
Huyu.
Ah, unamkatia.
Achana naye huyo.
Sawa. Mimi kwani nafikiri nina shida, sawa.
Huyo achana naye.
Mimi nishaachana naye.
Usipokee simu. Na simu ya mwanamume sitaki upokee.
Lakini
Simu yangu sitaki upokee kwa sababu umeanza Cheupe, Cheupe huyo. Utapata shida. Simu yako wewe mimi naweza kukapokea kwa sababu mke wangu, lakini simu yangu mimi tafadhali marufuku. Uishi hapo hapo Cheupe, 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 Cheupe.
sasa mume wangu, mimi kosa langu kukuambia Cheupe anapiga simu.
Nimekwambia uangalie kwenye skrini yangu.
Haya. Ni huyo huyo Cheupe anapiga simu, Cheupe huyo huyu, soma hapa Cheupe.
Anakuhusu Cheupe, anakuhusu.
Kwa hiyo mume wangu umeamua kwenda kwa Cheupe sasa, si ndio?
Sio kama nimeamua kwenda kwa Cheupe.
Kwa hiyo mimi sikushosherezi.
Sina maana hiyo. Hiyo simu achana nayo.
Kwa hiyo umemkatia tena simu Cheupe.
Au ana maana mshikaji wangu tu Cheupe dalali huyu.
Ni dalali. Kuna Cheupe dalali?
Si ndio?
Kama ni dalali mume wangu, kwa nini simsave dalali na msave Cheupe? Sasa hivi akipiga simu napokea.
Hata si ndio Cheupe sasa.
Nasema hivi sasa hivi Cheupe akipiga simu napokea mimi, kama ni dalali, kama ni muuza mafenesi, muuza maembe, mimi nitasikia hapa sauti yake.
Hey, jamani. Si anapiga tu simu tu jamani, Cheupe mdalali wangu jamani.
Hivi mume wangu, kwa mimi mtu anapiga hapa, ningemwandika handsome boy, wewe ungelizika? Yaani ipigwe namba afu ite handsome boy, wewe ungelizika?
Mke wangu, mimi na chochote kitu, hebu nenda sokoni maana hapo tutalombana lumbana bure hapa. Au itakuwa haileti maana.
Haya, Cheupe. Cheupe huyo hapa anapiga tena.
Dalali.
Haya, nipe mimi naenda sokoni.
Dalali. Dalali wangu Cheupe. Haya basi umeuza nyanya. Wewe naye haya dalali. Baadaye nitakupigia kwanza ni.
Mimi nipe hela nenda zangu sokoni.
Sasa.
Baki na huyo dada. Nipe na hiyo haitoshi mimi. Nipe na hiyo.
Hela natoa mie. Hii kujihami kote unatoa mimi ile hela.
Mimi naondoka haya.
Lakini hela change leo ya jana hiyo.
Sasa inatosha hata nyama nusu hii mume wangu. Mbona gugu wewe?
Sasa hizi ndio nakufahamisha change yako jana, sio kwa change yako jana, jana ulipa 10,000 nikanunua porozi. Nimemtoa change yako jana hiyo. Jamani hapo na bei Cheupe. Hey, kasahau na simu yake. Bora aliposahau na simu. Na ikiita naipokea. Ikiita napokea. Hebu ngoja nimseme kwanza Cheupe, tabia yake sio nzuri. Halo? Wadi Cheupe. Sasa wewe ndugu yangu kweli wewe yani unanipigia simu wakati na mke wangu yuko hapa hapa. Si nakwambia ukitaka kunipigia simu mpaka nikwambie. Unapiga simu na mke wangu yuko hapa hapa kweli Bi Cheupe kweli? Haya kashaondoka huko wapi? Akaenda si kaenda kwa dadake si anaumwa. Njoo basi nyumbani njoo.
Njoo tu. Njoo kenda kwa dada yake anaumwa gongo la mboto. Sasa mimi niko kongope, wewe si uje sasa? Kama hutaki basi acha. Njoo. Usiogope, mimi mtu mzima nakwambia, hebu njoo kwanza. Njoo nikuseme hapa nyumbani kwangu, nikuseme mimi hata sikubakishi. Nikuseme, nikusimange. Unapigaje simu? Aya, njoo baby. Kwa kweli. Unanipigia simu na wewe yupo. Huyo kashaingia. Huyo baby kashaingia kwa raha zangu.
Ndo nimeingia.
Hapo nawe naye bwana, wewe nawe. Lazima nikulaumu. Ndio maana nikakwambia uje hapo nikusimange, nikuseme. Haya ndio nini kunipigia simu bila mimi kukwambia?
Na ndo nini kunikatia simu na kupigia simu na nikatia katia ndo nini?
Si alikuwepo mwenyewe mwenye mali zake. Alikuwepo mwenyewe. Ndio maana nikawa nakata simu.
Ulishindwa kunyanyuka kaongelee pembeni ujue shida zangu nini?
Nipewe talaka. Hii nikaongea pembeni mimi nipewe talaka. Hey. Wewe vipi bwana? Wewe huwezi kupiga simu bila mimi kukwambia. Nakwambia bwana ipiga simu hapo tuongee, ndo unanipigia simu. Lakini wewe ghafla kila nikikata bado umo tu. Kila nikikata umo tu. Yeah. Haya shida na mkasa.
Kumbe unajua naogopa kupewa talaka, kwani unachukua wanawake wa nje?
Ewe. Sasa unafikiri utakaa tu mimi mtoto wa Kiislamu.
Basi tuache bibi. Mimi shida yangu na shida 200,000 tu basi, na ile laki ile imeniishia.
200,000. Angalia msala.
Msala wa nini bwana? Wewe toa hela. Msala wa nini bibi wangu? Mimi nakwambia nina shida. Sasa umependeza.
Sasa mimi kawaida yangu kupendeza.
Kweli yani.
Mimi kawaida yangu.
Kweli.
Kupendeza tu. Mimi hiyo kawaida yangu. Naona hata simu yake kaisahau.
Kwa hiyo hata kama kaisahau mimi ndio iweje? Mimi shida yangu nishakwambia hela.
200,000. 200,000. Na huu mwaka umeanza 2023, mwaka huu sijui kama nitakuwa nayo.
Na videvu vyako hiyo.
Sasa bahati mbaya nimekosa 200,000, no ndo utaniacha.
Sasa si nimekwambia mimi shida yangu 200,000. Sasa unaniambia habari ya kuacha na niachane. Kati nishakwambia mimi shida yangu 200,000 baby na jamani.
200,000, 200,000 hiyo. 200,000 hiyo hivi hivi. Yeah. Jiangalie sometime 200,000 naye hela muda huo.
Haya, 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 haya. Ndio kukaliana gani huko?
Ukaliana gani huko bibi?
Ndio mmekaliana vipi? Yaani kuondoka mume kuondoka nusu saa tumeshakaliana hivyo na huyu nani?
Dalali, dalali. Si ndio bibi hapa alikuwa anapiga simu.
We mwanaume unavuka mipaka sasa.
Si ndio dalali wa magari?
Unavuka mipaka. Huyu ni dalali?
Si ndio bibi cheupe dalali wa mituko na mkati hapa simu.
We dalali msimamo. We dalali wa nini?
Mama yangu.
Dalali wa vyumba, dalali wa nyumba?
Simama usije ukauawa.
Au dalali wa viwanja, dalali wa nini?
Na mimi ngoja nisimame.
Dada nakuuliza wewe dalali wa nini? Vyumba, viwanja, nyumba.
Huyo si dalali wa magari. Ana yadi pale Magomeni. Ana yadi dalali. Chukua simu yako sije kaikanyaga.
Mbona sielewi?
Uelewi vipi na wewe, ngoja nikutetee, uelewi vipi? Dalali huyu wa magari.
Dada wewe ni dalali, dalali wa sehemu gani?
Ni dalali huyu wa Magomeni.
Naona mzee anataka kunitibua. Huyu dada sio dalali. Wewe nakujua tabia zako vizuri toka ujana wako. Nakujua vizuri.
Jamani.
Hivi hapa ndani wewe kuna kitu nakosa wewe mwanaume?
Hapo.
Unakula hapa, unaoga hapa, unalala hapa, hulipi kodi, hulipi umeme, hadi nguo mbaya za kwangu mimi.
Ndio. Sana tu.
Wewe kuna kitu nakosa wewe?
Umeninunulia nashukuru sana.
Kuna kitu unakosa na kuuliza mwanaume?
Jamani. Basi tusamee.
Unanidanganya unaniambia udalali wako, udalali wako, si ndio eh? Kila kitu hapa ndani kwangu wewe unapata. Kuna kitu unakosa mpaka saa nyingine hela mfukoni nakuona nakupa hela. Kuna kitu unakosa?
Na fursa mpya unanipa na hiyo
Mpaka 2023 mwaka mpya amekupa staili mpya juzi tulivyoingia mwaka mpya. Leo kuna kitu unakosa mpaka unaletea mwanamke ndani kwangu unaniambia dalali. Huyu ni dalali?
dalali wewe nenda. Hiyo bibi.
Kumbe kibenteni.
Ye.
Unaenda mjengo huu wa kwako unafanya kazi TRA. Mzee una haya kweli wewe.
Wewe nawe.
Muangalie kwanza, kumbe unafugwa. Nenda zako tena ukome usinifuatilie.
Ndio alivyokuambia yani.
Unaletea mambo meusi mimi hapa.
Wewe nawe.
Nenda zako kule bwana wewe.
Ndio alivyokudanganya hivyo na ukajifanya dalali. Nenda kwa dalali hiyo. Na sikiliza nikwambie.
Nawe nenda na dalali wako.
Wewe mwanaume sikiliza nikwambie, niachie kimdomo chako.
Una lolote. Yule mwanamke yule mweu yule.
Naomba sasa hivi jiandae uondoke.
Nende wapi? We.
Nenda kwa dalali, nenda kwa dalali, sivuki mapaka.
We mwanamke mimi niende wapi we?
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo.
Tumeishi wote humu ndani.
Sitaki maneno mengi. Wewe si mama kuleta mwanamke mpaka nyumbani. Nyumba hii ya kwetu ya ulisi, hulipi kodi, hulipi umeme, hulipi maji. Umekaa bure, unakula bure na bado unaleta wanawake nyumbani, si ndio? Subiri nikuonyeshe show.
Sameisha hayo tu. Sameisha tusameheane tu. Maisha sasa mnanifukuza mimi niende wapi sasa? Ubabe nangu mwanamke huyu.
Baba, sikia nikwambie. Fuko lako ile. Naomba uondoke, naomba uondoke. Haya, jage lulu.
Basi shika simu yako, sina shida bwana ni.
Naomba uondoke, naomba ujage lulu. Naomba uondoke. Uondoke.
Mama, mimi nitaenda wapi na mimi?
Baba, nimechoka kufuga kibenteni, naomba uondoke.
Nishakuzoea. Sasa mimi sasa unaenda wapi?
Haya, endelea kubaki hapa.
Jamani, kibibi nisamehe bure tu jamani, yule dalali jamani. Jamani, nishazoea kula mipochopocho tena minyama hapa, niende wapi? Kibibi, nisamehe. Malaya na mbaya huu. Haki ya Mungu, malaya noma. Ila kwa kweli